Umeshaanza kuona mambo ya nje ya uwanja yanavyojitokeza, huyu kamsema huyu kanini. Mi kwangu sio vitu vyangu hivyo. Mi naamini wale wana nafasi yao. Kwanza hiyo ni kutengeneza awareness. Yaani hapa sasa kila mtu anafikiria yani itakuwaje.
Kila mtu anaiwaza dabi tu.
Huyu yani ndo kazi zake hizo.
Ni propaganda.
Bingwa wa propaganda nchini katika top 3 Haji Sunday Manara yumo.
Bingwa propaganda.
Top 3 nchi Haji Sunday Manara yupo.
Namba moja naye.
Si, top 3, I ain't say yeye ni namba 3, nimesema top 3. Hao wengine nawaacha kwa sababu kuna wanasiasa, siwezi kuingilia huko.
Kwenye hao wawili. Ah, okay.
Unahisi inaweza kuwa ni Yanga
Si ndo kazi yake? Yaani sina ushahidi ndio, sina ushahidi sio. Ila kazi yake yeye ni propaganda.
Kwa hii haijaja bahati mbaya.
Kucheka. Yaani hapo sasa siku ambayo Ali Shabani Kamwe nafungua code akisema nina press, hakuna Mtanzania ambaye hatohakikisha yuko YouTube live kusubiri kinachotokea.
Kusubiri Ali anazungumza.
Yani it's a business. Ndo ukuaji huo. Mimi ndo napenda kiwanda kikue namna hiyo. Na mimi hapa kwa sababu kuna watu wanakula hiki chakula hapa. Naamini kupitia 5 S500 kupitia Matole au Mtanange, si ndio? Watu wasema hivi inawezekana eh? Ndio tofauti yangu mimi na ngonga ngongele wengine.
Ngonga.
Mimi siwezi kushabikia ugomvi wa watu wagombane. Unajua mtu anayefikiria wewe ukose baraka au ugombane ni mtu mwenye dhiki. Mimi ni fukara, sina kingi na maisha ya kawaida, ila sina dhiki.
Dhiki ni tafsiri nyingine
Dhiki ni yule mtu ambaye hana na hana matarajio ya kupata kokote, labda itokee kudra.
ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi siishi kwa kudra. Mimi huwa nafanya jitihada na maarifa.
Unapenda kuziita ngoma ngengele.
Yaani wewe huwezi kutoka huko Baraka ulipotoka huko uje ufate kudra huko. Huko umefuata maarifa. Yaani mimi na maarifa. Kwa maarifa yangu na ibada nazozifanya, alhamdulillah, unajua Baraka, silali, naomba Mungu, na kipindi hiki cha Kwaresma ndio kinachosaidia mimi kupata, sio kudra. Yaani naomba inavyopaswa.
Iendelee.
Ehe, kwa Mwenyezi Mungu humpa mtu anayeomba, Mwenyezi Mungu humpa mtu mwenye jitihada.
Anayefanya kazi
Ehe, asiyefanya kazi na unaona maagizo ya maandiko hayo.
asili.
Kwa hiyo mimi nafanya kazi, namuomba Mungu na naamini sifurahii wagombane.
Huwezi kuwa katikati yao.
Na sisi na hizo Sami na shida gani bro?
Kufanya kuta huku kuja huku. Nani mwenye nguvu?
Na hoja zinazotolewa ni za msingi kwa upande wako, hoja ambazo zinatolewa.
Nalala pazuri. Zote kwamba kwa mfano kama Haji Manara alisema yeye ni GOAT wa wasemaji, amebuni, alicreate kuboresha hii tasnia ya wasemaji na kila mtu alitamani kuona anasemea klabu fulani. Huwezi kumbeza hapo, na naamini kwa upeo alionao mtu kama Ali Kamwe, Ahmed Ali, Chuku
Ahmed Ally.
Amejali amekubali.
Chuku, nani?
Amejali amekubali jana.
Wote wanakubali. Mimi nishafanya interview na Ali Kamwe. Anamsifia sana Haji Manara. Ninayo interview. So inapofika wanavaana, mimi siwezi kuingilia kwa sababu hawanihusu wote. Huyu mmoja rafiki, huyu mmoja brother. Umeelewa eh? Siwezi kuingilia na naamini wapo kwenye majukumu yao. Yaani wanajua wanachokifanya na wanaamini hakuna hata anataka kugombana mwenzie pale.
Okay.
Mimi naamini hivyo kwa sababu mimi huwa niko positive. Wanajitambua, wanajua ni shughuli yao, wanachokitaka ndio hiki. Yaani hapa sasa tunachambua eti watu kujibizana.
Ni kama
Sasa wewe uchambuzi mimi nimesomea wapi?
Kama ile issue ya uwanja ilianza kuzungumzwa kwamba Yanga kwa nini Ally Kamwe alizungumzia issue ya uwanja, akazungumzia yeye badala ya kuzungumzia bodi ya ligi. Tukaona ile issue ikazimwa ghafla na upepo wa watu hao wawili. Ndio maana naweza kwenye mtu anaweza kaunganisha doti akasema inawezekana Justin Kessy akawa na hoja ya msingi kutokana na upepo ulivyobadilika.
Ni hivi, kuna fomu ya Yanga, kuna issue ilitoka uwanja ilikuja kuzima issue ya performance mbovu, klabu bingwa kutokufuzu. Jamani
Iliibuliwa pale pale.
Yaani wale ili wawepo pale inabidi wawe na hivyo vitu. Hem, ngoja niambie, wewe umesoma habari na wewe Salome, wamefundisha kuna somo la kujadili watu wanaochambana.
Hakuna hilo.
Hasa hapa mimi nachambua nini? Yaani mnaambia mimi nichambue watu kuku.
No, tunazungumzia zile hoja ambazo zinawasilishwa mezani.
Hoja zao mimi nazichukua pale ni kuhusu kwamba ni msemaji aliyetengeneza historia. Yes. Sawa eh? Greatest of all time unaiweka pale.
Unakubali.
Hawa wamekuja kuimprove hiyo section, hiyo tasnia, Hilo eneo kuja kuliboresha na kulifanya la kisasa. Yes, hata yeye pia anasifia wanachokifanya hawa wa sasa.
Ame appreciate. Yes.
Umeelewa eh?
Yes.
Hata yeye pia Haji Sunday Manara amewahi sifia wale kina yule wa Kifaru na wengineo.
Tobias Kifaru.
Yes. So hizo ni improvement za hatua ambazo tunazipiga. Nilivyokuwa nachambua mimi Justin Kessy 2022, sio Justin Kessy wa 2026. Huyu wa sasa hivi shabiki wake mpaka Waziri Mkuu Mwigulu. Umeelewa eh? 2022 ilikuwa anashabikiwa na Ngonga Ngongele na Fudenge Kisokoro Kwinyo. Na hata mimi pia naangalia sasa hivi natakiwa niende upande upi, nivute nini, niangalie uchumi, niangalie soko likoje. Hizo ni biashara. Yaani mimi siwezi kuwagusa, ni maeneo yao. Umeelewa? Kwa hiyo alichokiongelea Haji ana maeneo yake yuko sahihi na hawezi kukufurahisha wote.
Na alisema
Kuna pahala atawakwaza. Na huku Ali anaweza akajibu, anaweza kufanya chochote, na yeye pia hawezi kufurahisha kila mtu, atawakwaza.
kuwafurahisha wote. Yes.
Ahmed Ali anajua kabisa hawa ili niwachongee, ngoja nimsifie Haji, nimkoleze Ali akajibu. Biashara za watu bro, hawa watu wote ni marafiki. Huyo Ali Kamwe na Ahmed Ali wana balaa kuliko wewe unavyohisi. Huku sasa nyinyi huku YouTube, Insta, kwenye comment ndio mnamalizana.
Mnamalizana.
Hawa watu wako kazini kwao, na wewe fanya kazi yako ya kushabikia, acha kutusi watu ndugu zangu. Kwanza mwezi mtukufu, pili Kwaresma, tatu ndugu yangu kuna sheria nchi hii. Mtusi mtu anakunyatia. Kuna siku mtu atakunyatia profile na picha zenu mmeziweka. Naishia hapa kwa ushauri huo.
Kariakoo Derby itamuliwa maeneo gani just in case? Hasa wapi pata umana?
Kwanza faida walionayo Yanga ni mazoea ya kuifunga mara kwa mara Simba, na hazikuja bahati mbaya, kwa sababu mtu hawezi kukubahatisha mara sita.
Mara 6 mfululizo. Mara 6.
Anakufunga huku anabeba na ubingwa, ana dominate mchezo. Pili, nyota wao wote wanaopatia matokeo wapo. Wanaopatia matokeo wapo.
Wapo.
Ukimwondoa labda Aziz Ki ambaye aliondoka na mwaka jana kwenye 2-0 hakuwepo, ila Aucho alikuwepo.
Hakuwepo. Alikuwepo.
Tatu, taasisi hizi mbili zimekaa kibiashara. Itaangaliwa nani ameandaa biashara yake vizuri.
Kwa namna gani?
Kuahidi bonus, muunganiko wa furaha huku juu na maelewano, hakuna migogoro.
Okay.
Huku leo nimeona tajiri amechukua article ya Haji Manara ya kwamba kuna kidudu mtu yuko Simba kuivuruga ya Haji Manara.
Kuna shoti.
Kuna shot sio anatia shot, kaenda kaposti tena status.
Kuna shoti anapigisha
Wewe bado siku nne tu kwenye dabi unaenda kuposti maneno ya Haji Manara kupigisha shoti club.
kwenye dabi.
Kwa hiyo unaaminisha mashabiki wote kwamba kuna shot.
Kinachozungumzwa ni kweli.
Yeye yani tunatoka kweli kwenye maeneo na misingi ambayo tunahitaji tuione dabi ya Kariakoo ikiflow namna hii. Sio kama naeleweka.
Unaaminisha watu kwamba kumbe mtu yuko upande wa huku, yeye anajua mambo ya upande wa huku.
Of course, yes. Sasa ile haikai vizuri kwangu. Mimi ni mtu wa mpira, sio mtu wa hayo mambo, kwa sababu mimi sio mtu wa vijembe, sio mtu wa hayo mambo yanayoendelea huko. Mimi kazi yangu ni kufanya kazi za nini? Za mpira.
Za mpira
Yes. Kwa I wish all the best, mechi ikawe nzuri, tuipate ile flow, kuleta test ya kutafsiri kwamba kweli sisi ni ligi namba fulani barani nini pale Afrika.
Afrika.
Yes.
Tumalize na hili, kuna taarifa ambayo imetoka muda sio mrefu. Jonathan Sowah inasemekana amefukuzwa kambini kwa utovu wa nidhamu.
Yeah.
Kocha Steve Barker hajaridhishwa na nidhamu ya Jonathan Sowah na ameondolewa huko Dodoma.
Ya taarifa hii niliipata tangu juzi, na niliambiwa ili uamini hautamuona kwenye mchezo wa leo. Siku ambayo Simba ilicheza na imetoka kucheza juzi hapa.
Tanzania Prison.
Imeshinda 2 Prisons. Niliambiwa hutamuona. Ile nyingine si hukumuona na hii pia hutamuona.
Yes. Utamuona.
Nikataka kuamini. Jana nimepiga simu kwa baadhi ya watu ambao wako karibu na Sowah. Ni kweli walionana naye, kitu ambacho ni kigumu kumuona kwa sasa hivi.
Kumuona
Kuna mechi moja imebaki ya kesho kuelekea dabi, ni ngumu.
ili kuingia dabi.
Na story ambazo zinaendelea ambazo sio rasmi na siwezi kuzithibitisha kwamba Sowah amekuwa ni mtu mwenye ushawishi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kambini.
Kwa wachezaji. Ushawishi mbaya au mzuri?
Kwa wanaamini
Kuna ushawishi ule ambao unajenga.
Kutoka Singida.
ametoka Singida kwa watu wameconnect doti
Ushawishi wa aina gani?
kwamba ule kupewa pewa bure nako huku msikupende sana, mtakuja mtamchunguza pia Kibabage hivyo hivyo, mtaenda tena mtamtafuta Chama kajificha wapi. So Watu wana connect dot hizo wakihofia viashiria vya rushwa, wengine wakiashiria ushawishi kwamba bwana hawa tunawadai bonus mwaka jana ulilipwa, hapana. Ikawaje unalipwa lini? Hivyo. Kwa sababu bonus haudai FIFA. Ila mshahara utadai FIFA. Kwa hiyo unavyosemekana ile Simba ambao unaona watu wengi waliondoka ile.
Utadai FIFA.
Wengi walizira kwa sababu wanadai marumbukizi mengi ya bonus.
Okay, bonus zao.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwa sababu hawakuplay fair uongozi, umeshindwa kumaintain kikosi, ukafanya ubabe, wachezaji wakafanyaje? Wakaondoka.
Wakaondoka.
Hakuna mchezaji amefika fainali kwa mafanikio hayo akavaa medali akawa na hamu ya kuondoka kwenye hiyo club. Atakuwa na hamu ya kutaka kuachieve zaidi.
Zaidi.
Nianze tena, duniani mchezaji amefika fainali, anatritiwa vizuri, analipwa mshahara wake vizuri.
Vizuri.
Kama Fadlu Davids alikuwa na mkataba wa chini, kwa angemboreshea akaona amani kwenye club. Hakuna vitu vya ajabu ajabu, masikilizano yapo, hakuna vijembe vya Insta. Tajiri anaenda anatengeneza clip, content creator, tajiri content creator. Sasa Matole atakuwa nani? Au Ndalo?
Anataka bilioni 2.
Sasa vitu kama hivyo watu wanaangalia, hapa amani yangu ya maisha yangu. Mtu kama yule Jean Charles yao, yule ni potential mwa Ivory Coast, top scorer, midfield amekuwa top scorer.